Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Leo ukiota ndoto mtumishi au mtu anakulisha matapishi au anataka kukulisha matapishi, ina maana gani? Ina maana Mungu anakuonesha unasikiliza vitu visivyofaa kutoka kwa yule mtu. Ina maana maisha yako unayarisha vitu visivyofaa. Huenda Mungu anakuonya juu ya yule mtumishi kwamba si mtumishi halali wa Mungu, na huenda anachokifundisha ni uongo, anakudanganya. Ina maana anakutia uchafu, anakutia giza, badala ya kukukomboa anakufunga. Maana matapishi, ukiona unatapika kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anakuonesha upo unakombolewa, unaondoa uchafu, unaondoa giza, unaondoa vifungo kwenye ulimwengu wa roho. Ni kama vile unaona unajisaidia. Sasa ukiona unalishwa matapishi au unakula kinyesi, ina maana matendo ya maisha yako, ina maana yanaenda katika njia zisizompendeza Mungu. Kama ni kinyesi, ina maana vitu unavyovifanya wewe vinakutia unajisi. Lakini au unahisi unafunguliwa lakini unajifunga. Lakini ukiona mtu anakulisha matapishi au wewe unakula matapishi, wewe mwenyewe unahusika kutafuta au kuchukua taarifa au vitu visivyofaa unaviweka kwenye maisha yako. Lakini ukiona mtu au mtumishi anakulisha matapishi au ndugu yako, ina maana huyo mtu anakupa uongo, anakudanganya na anakulisha vitu vinavyokutia unajisi na kukufunga na kukutenga na Mungu. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Shalom.